Tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na watu mbalimbali waliotokea hapa msibani katika safari ya mwisho ya Kiroboto. Habari yako?
Ah, safi bwana.
Pole na msiba.
Ah, shapoa.
Jina lako unaitwa nani labda na unaweza kumzungumziaje marehemu?
Mimi naitwa Halfani Juma Mpwate. Pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa eneo hili wa CCM. Pia naongolea huyu marehemu. Marehemu simfahamu sana kivile, lakini baba yake tunafahamiana sana kwa sababu wote ni viongozi wa shina hili na tawi hili. Kwa hiyo nahisi alikuwa ni mtu mzuri sana, kwa sababu wale wanayemwongelea walikuwa wanamuongelea, kwa wale wanayemfahamu vizuri walikuwa wanamuongelea vizuri sana, anaonekana alikuwa ni mtu mzuri, na pia alipokuwa anakuja katika eneo hili huwa alikuwa anapenda sana kujihusisha na kukaa na vijana. Pia alikuwa anawashawishi sana vijana kumuiga yeye staili yake anaenda nayo, kutokana na kujituma, kufanya sanaa mbalimbali na wao wajikwamue kimaisha. Hata sisi pia tulipata ushauri wake kutoka kwa mzee wake, kama alimtumia ujumbe kuwa mwambie mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa CCM wa tawi hilo ili waanzishe vikundi vya sanaa mbalimbali vinaweza vikawakwamua vijana wa eneo hili la Saku.
Mara yake ya mwisho kuja nyumbani ilikuwa ni lini labda? Ulipata nafasi ya kuzungumza naye au nafasi ya kumuona?
Kwa mara ya mwisho sijajua, kwa sababu mimi hapa kati nilikuwa niko busy kidogo na kazi zangu binafsi nje ya chama au nje ya hapa, lakini kwa wale waliokuja walioongea nao kauli yake ilikuwa ni hiyo tu, kuwa vijana mnatakiwa mjitume, mjikwamue, msinoni nipo hapa, lakini kujituma kwangu ndicho umenifanya niwe maarufu. Kwa hiyo na nyinyi nakuombeni mjitahidi kuwa kufanya hivyo na mjitume, mjishughulishe, msiwe mnakaa tu, mwe mnafanya kazi, msipende kukaa vijiwe tu hivyo vya vuta bange, hivyo vijiwe havifai, mnatakiwa mjitoke ili na nyinyi watu wakutambueni katika shughuli za sanaa.
Okay, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa vijana, pengo lake ni lipi sasa mara baadaye kutoka katika dunia hii?
Kwa kweli pengo lake kubwa sana kwa sisi ambao vijana haswa, kwa sababu tulishakuwa tumeandaa vikundi, tuanze vikundi vya sanaa katika tawi letu. Kama mwenyekiti nimepata mmong'onyoko mkubwa sana upande mwingine, au kama mkono mmoja ushaondoka, kwa sababu nilitegemea yeye katika makundi haya ninayoandaa, yeye ndio atakuwa kipaumbele kutupromote makundi yetu tunayoandaa kwa sasa hivi. Kuondoka kwake ni maana yake tayari tusharudi nyuma kwa kile tulichokuwa tunataka kukifanya, maana yake kisharudi nyuma kabisa 100%. Kwa hatuwezi kujua tutampata nani tena aweza kutukwamua kwa kile tulichotaji kukifanya zaidi yake yeye.
Pole sana.
Asante bwana.